Baada ya kuwa na sintofahamu ni chama kipi cha upinzani kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina. Sasa hii leo tumewaletea official kabisa kwamba Luhaga Mpina atakuwa katika chama cha ACT Wazalendo na anaenda kugombea kabisa katika chama hicho kama mgombania urais ambaye atawakilisha katika chama hicho cha ACT Wazalendo na ambaye atapeperusha bendera hiyo ya ACT Wazalendo. Na kama unavyojua kwamba Mpina amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na misimamo mikali na amekuwa ni mtu ambaye anapenda kusema ukweli pale ambapo ukweli unatakiwa usemewe. Ndio maana watu wengi wameweka dauti kwamba inawezekana kutokana na kile ambacho Mpina alichokisema basi ndio mpaka muda huu asirudi katika kiti chake cha ubunge ambacho watu wengi walikuwa wanategemea kwamba inawezekana akawa ni moja kati ya watu ambao watapata kula 100%, yani katika asilimia 100 basi inawezekana asilimia 90 basi kula zote zinaweza zikaenda huko, lakini imekuwa ndivyo sivyo baada ya jina hilo hata kutokutajwa kabisa katika majina ambayo yamepita katika zile tatu bora kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni katika jimbo lake la Kisesa. Ni hivyo basi jina lake halikutoka kabisa. Sasa maswali yakawa mengi, ni chama kipi cha upinzani ambacho Mpina ataelekea hapo kwa ajili ya kutupa karata yake kwa ajili ya uchaguzi ambao unaenda mwezi huu, mwezi Oktoba mwaka 2025. Sasa leo Luhaga Mpina ameonekana katika vikao vya viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huku duru za kisiasa zikieleza kuwa chama hicho kimeridhia mwanasiasa huyo kujiunga nacho ili kupeperusha bendera yake katika nafasi ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi huu Oktoba mwaka 2025. Mpina ambaye ameondolewa katika Chama cha Mapinduzi CCM katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa kugombea ubunge unaotaja kuamua kubadilisha jukwaa la kufanyia siasa na sasa huenda akawa mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo tarajiwa kufanya mkutano wao mkuu tarehe 6 Agosti mwaka 2025 kwa ajili ya kumpitisha mwanachama atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais mwaka huu. Wewe una maoni gani kutokana na hichi ambacho Luhaga Mpina ameamua kukifanya baada ya kuona kule ambako chama chake pendwa ambacho inawezekana ikawa ni moja kati ya chama ambacho anakikubali sana, lakini kutokana na kile ambacho yeye amekisimamia na kuonekana kwamba sio kati ya wale watu ambao wenyewe wahitaji katika chama hicho. Sasa wewe una maoni gani kutokana na hichi ambacho Mpina amekifanya? Achia maoni yako kuna ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunayaweka humo ndani. Lakini usisahau kumfollow Mr. Info JBC kuna ukurasa wake wa Instagram anatumia kama hivyo.